Babu bwana, nimeitisha kikao hiki, kuna tatizo limetokea hapa nyumbani.
Wewe mbona unakuwa ajabu wewe? Chungumuza nyoosha kitu, ongea nyoosha. Sio unapinda pinda tu, oh, mambo ya ovyo, sijui kitu gani. Haya sema, kuna nini? Haraka haraka.
Kama nilivyosema, kuna vitu ambavyo sio vizuri vinaendelea kwenye hii nyumba. Juzi nasikia umempata dada Aziza ndani, umemchungulia. Leo tena dada Maya anaenda chooni, umeenda umemchungulia.
Wewe, kumbe jambo lenyewe ndio hilo. Acha kumchungulia mtu chooni wewe unaona cha? Eh? Kwani wao wanawachungulia wanafaidika kitu gani wao? Roho zao zinawauma. Acha mimi nachukua, naondoka nayo au naenda kulala nayo. Acha nasemaje? Mimi ndo nachungulia, faida naiona mie. Wewe, faida naiona mie wa kuchungulia. Umeona kile choo? Umeona yale matobo? Yale matobo nimeyatoboa mimi kwa sababu ya kuchungulia watu na isikia sana.
Babu, mbona maneno yako yanavuka mipaka?
We koma we. Kibuki mipaka wala minyao wala mijibu hapa. Wewe unaonaje?
Hivi Tony, unamuelewa kweli huyu mzee?
Mimi namshangaa. Wewe ungekuwa unataka kuchungulia watu, ungejenga choo cha public, ukawa unachungulia watu wengine, sio wachungulia wajukuu zako.
Wewe hapa nyumbani kwangu, alafu ukiniongelesha Kiingereza hapa. Hapa nyumbani kwangu no speak English. Unazungumza Kiswahili hapa. Nasemaje? Mimi ndo nachungulia hapa nyumbani kwangu. Kama hutaki kuchunguliwa ama ona nadonge kuchungulia basi, yani chungulieni. Chungulia basi. Nichungulie. Wewe tunaona mimi kuchungulia chungulia.
Bana.
Mbwa wewe.
Mimi naona hapa ishakuwa ugomvi, mimi naondoka bwana.
Kwenda zako huko. Kama mtu anataka kuchunguliwa ndani ya amemu. Wewe huo mzigo wote unataka ona achungulie nani? Huo mzigo. Wewe patela wengine. Ugali wangu unakula. Unanilipia nyumba.
Shida ni wewe babu wewe.
Ishakuwa shida hii. Sister vipi?
Sasa mambo vipi?
Sister, mbona mazingira ndani sielewi?
Mazingira nini?
Maana chakula hamna ndani afu mimi na njaa.
Mwenye nyumba kanuna. Sisi tule kama kina nani? Hapa hamna cha chai wala cha mchana.
Ananuna nini sasa?
Aliyofanya jana na wewe ulivyomsema akafurahi.
Afu babu mimi simuelewi babu yetu kweli au alituokota tu?
Hapo ndo utajua kama babu yako au babu ya mchongo. Alafu wewe leo ulisema unaenda kazini wewe.
Kazi yenyewe kazi au kazi? Yaani kazi yenyewe ngumu vibaya, unaambiwa ubebe simenti kutoka gorofa ya kwanza upeleke gorofa ya 10 huko. Sio kazi kweli.
Sasa si mtoto wa kiume wewe.
Unaangalia sasa na kazi yenyewe sio kila kazi unafanya fanya. Alafu nani Aziza yuko wapi?
Aziza kaona hapa paeleweki atakaa. Kaondoka tangu asubuhi.
Alafu mdogo wako unamdekeza sana huyo.
He, mdogo wangu mimi tena? Wewe umejitoa? Mdogo wa kwetu wote.
Unajua atakuja kupata matatizo hapa, mimi sipo ujue. Yaani mimi sipo katika matatizo hayo, maana mnamdekeza sana huyo mtoto.
Yakiwepo matatizo utakuwepo, usipokuwepo pia utakuwepo.
Bwana natembea mshaniuzi. Unabuku hapo?
Buku? Sina buku wala 200. Hapaeleweki leo.
Wewe mimi niende mbele huko.
Kila mtu apambane na hali yake.
Haya.
Maisha yashakuwa magumu tayari.
Wifi. Mbona kama mnanipita? Kwani kuna ugomvi?
Hamna wifi, sijakuona.
Do, vipi?
Safi, sijui huko utokapo.
Safi. Do.
Kaka yako na siku nyingi simpati kwenye simu. Vipi?
Yupo, ila sijajua tatizo nini mpaka hapatikani, ila yupo.
Du, ukienda mwambie nilikuwa namtafuta, maana namuogopa yule mzee wenu.
Basi sawa wifi, ngoja mimi niende hapo maana nina haraka.
Sawa.
Haya poa, nitamwambia.
Hivi Tony, una matatizo gani?
Kwa nini mbona unauliza hivi?
Yaani jana nimemtuma mdogo wako ujumbe, yaani ndio unakuja leo.
Ujumbe?
Ndio.
Ujumbe gani?
Nimemtuma mdogo wako aje akwambie nina shida na wewe.
Yaani mdogo wangu naye niambia kwamba umemtuma ujumbe, mimi sijaonana na siku hizi siku mbili sijamuona pale nyumbani. Unaponiambia una ujumbe, yani wewe ndio mtu wa kwanza unaniambia kwamba kuna ujumbe. Mimi habari za ujumbe sina, wala sijakutana naye kabisa huyo mtu.
Kwanza simu yako ni umenizimia. Yaani kila nikikupigia ni haupatikani. Hivi una shida gani Tony?
Ya. Masuala ya simu mwanangu, simu zina vipengele vingi. Mimi kwanza hapa ninavyokuambia simu yenyewe sina.
Sawa. Sawa, tuachane na hizo mada. Yaani baba mwenye nyumba ananidai 90,000. Yaani sio muda natimuliwa pale. Na mimi sina mwingine wa kumwambia. Ndio maana nilikuwa nakutafuta ili uje nikwambie na shida 90,000.
Kuwa serious basi. Yaani wewe 90 mimi ndo nikusaidie wewe. Eh? Au sijasikia vizuri? Yaani mimi ndo nikusaidie 90.
Kwa hiyo wewe unataka nimwambie nani? Wewe ndio mpenzi wangu mimi, kwa hiyo unataka nimwambie nani?
Sawa, mpenzi wako sio shida, lakini unatakiwa uangalie na mazingira, au sio? Wewe mwenyewe mazingira yangu yote unayajua. Mimi naishi kwa babu pale, au sio? Kazi sina. Hiyo 90 natoa wapi?
Ah, sawa. Si unajifanya jeuri?
Mimi naona sio jeuri.
Nitakukomesha umbwa wewe.
Sio hivyo, wewe mazingira wenyewe unatakiwa uangalie mazingira.
Yaani nitakukomesha. Shikamoo baba.
Ah, maraba. Kila siku nyingine usiniite babu chawa, niite Jaba au King Jaba chawa. Alafu mbona kama nakukumbuka vile wewe, yani unakuja Zuchu unakataa, unakuja nani unakwepa.
Mimi naitwa Eva.
Acha Eva, nimekukumbuka. Sijui nimekuona wapi vile
Mchumba wake mwanao Tony.
yule mjukuu wangu. Acha yule tuseme mchumba wake, wewe sema wewe danga lake, wewe demu lake tu. Mchumba wake atakuwa na mchumba kama wewe, yule bosojwa tu lile haina maana lolote. Sikiliza, yule amekwambia wewe anakaa wapi yule?
Kaniambia anaishi kwa baba yake.
Kwa baba yake?
Ndio.
No, kwa baba yake. Ana nyumba ya baba yake yule jini hapa. Baba yake hana lolote yule, baba yake amekufa, ameniachia mie yule, ana nyumba wala kibanda. Anakaa kwangu, anakula kwangu, analala kwangu, kila kitu anamaliza, anajikojolea, anakunya kwangu. Sikiliza, mimi wewe nataka nikupe mambo, nikupe maisha.
Maisha gani utakaonipa na wakati unaishi kwenye vile vijumba?
Mimi na nyumba kibao, na nyumba Kawe, na nyumba sijui huko upepo unapovuma huko, yaani na nyumba kao au mashamba ndio tuseme. Unakuwa wangu, unakula bata ile ile.
Kweli?
Walai wa bilai wa talai.
Haya sawa, nitakutafuta.
Wewe sikiliza, wewe nitafute mie, mimi nakutafuta wewe, tunakutana.
Sawa.
Wacha we mama we, yala moyo wangu toba. Mitindo 45 4 4 5, mie wauni wangu wote wananielewa. 4 5 mchumba, nakupenda wewe, I love you. Mwah. Chamati mama, toto hili. Ona mambo, hata mjukuu wangu nanchungulia ana huyu, lazima mimi nile huyu, mimi nakula na donyoa pale. Nakupenda huyu jamanda. Wewe moyo wangu umejaa kwako, nitakuwa charukani kwa ajili yako wewe.
Yeah, wewe.
Sio mambo.
Poa mzima.
Mzima, sio.
Safi. Ah, fadhali tumekutana.
Niambie.
Maana mimi na shida. Huyo ndugu yako simu zangu hapokei wala hataki kusikia kuhusu mimi. Kila nikimuhitaji wala hataki kunisikiliza.
Labda mligombana au ulimkwaza?
Hapana, mimi sijamkosea chochote. Sijui yeye.
Poa shemu, mimi nitamwambia alifanyia hilo kazi.
Sawa.
Aziza, vipi? Mimi nataka niwe mpenzi wako. Ila tukiongea unapindisha pindisha hivi mara hivi sikushiki. Vipi nakuaje?
Shida hamna. Ila si unajua mimi sasa hivi na focus na masuala ya shule.
Hayo mambo sana muda wake. Ungenipa nafasi tu, mwingine angeendelea.
Sawa, najua kwamba mambo ya shule yana muda wake, ila muda wake ndio sasa hivi. Hayo mengine bado hajafika muda wake. Yakifika muda wake atawezeka.
Ungenikubalia tu. Shule ipo sehemu yake na upendo upo sehemu yake. Ungenikubalia tu.
Basi sawa, mimi nakuomba tu uende, maana hapa akija akatokea babu yangu hapa.
We, Aziza, mjukuu wangu unabananishwa kwenye ukuta. Eh? Hapa ndo shuleni. Mambo ya shule ndio unayachemea uchochoroni. Unabananishwa kwenye ukuta. We, mwanaharamu mbwa wewe. Eh? Wewe, mjukuu wangu hapa ulikuwa unamfanyaje?
Tunaongea mambo ya shule tu.
Wewe, mambo ya shule kuzungumza kumbana kwenye ukuta. Shule gani mnazungumzia hapa kichochoroni?
Yaishe tu babu.
We, koma hapa yaichi. Una chingapi hapa? Una hela hapa?
Hela nini tena babu?
Tulia wewe, mimi naitwa.
Ah.
Tulia, rudi huko. We, rudi huko. Ngoja nikuonyeshe kama mimi nani wewe. Wewe, hebu njoo.
Sina hela babu.
Wewe, kama pumbavu. Tena. Huyu akija mimi anachukuliaje huyu? Yaani anakula ugali wangu nyumbani, anamaliza tena na mitonge yule. Alafu anakuja huyu anadonyoa. Hii, acha naenda huko naenda kumwambia kama unataka shule tafuta chili yako, kama shule hutaki nidonyoe na mie nipe babu yako, mimi si babu yako, si mumeo, nadonyoa. Wewe mzigo ule wanaofaidi huyu. Ha, ngoja toka huko.
Rafiki yangu wewe, shemeji yangu yani analalamikia kinoma yani.
Anasemaje?
Umzingatie mwanangu.
Poa mwanangu, mimi maisha yangu sasa hivi sielewi kabisa yani. Ndio maana hata unaona hata yeye mwenyewe simzingatii sana, yani mimi mwenyewe nishavurugwa.
Ah, kwa tunafanyaje mwanangu? Maana analalamika kinoma yani.
Yaani nikwambia nimevurugwa kweli, yani hata hilo la kufanya lenyewe mimi sielewi. Yaani leo. Kwa sababu kule maskani wananizingua, mambo yanakuwa mengi, ndio maana hata yeye mwenyewe hata ule muda wa kumzingatia nakosa. Sasa ukiniambia tunafanyeje? Na mimi nakosa jibu la kukwambia wewe.
Poa, nitamwambia mwanangu. Sema nini? Usijali wala nini nitamfikishia.
Wewe fanya hivyo mwana. Kaisha vurugwa, yani haeleweki.
Poa, haina noma. Haina noma.
Mambo yanamchanganya.
Wewe chumba, mbona umechelewa kuja? Nakusubiri, umepoteza muda. Ai,
Nilikuwa najisikia vibaya.
vibaya kitu gani wewe? Wewe mtoto ungekuja, mimi mwenzako nilikuwa tayari nishajiandaa kila kitu. Unajua vumbi la Kongo wewe, Mkongo ni chapaka, ni chakula mihogo, karanga ko.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Yeye vipi wewe? Wewe chumba, mimi nakwambia wewe mrembo. Nakupenda wewe. Manila, mimi nitakupa kila kitu wewe. Kwangu kija unavaa burudani. Mimi ndo habibi mamani.
Shikamoo babu.
Wewe Alafu unapita pita tu bila adabu yoyote kusimama. Michi ndio unakuweka mjini wewe. Unapendeza, minyama inafumuka fumuka chimie.
Si nimekusalimia hapa babu au?
Nyaka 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 nyaka. We, mchumba. Huyu hapa mjukuu wako. Huyu ndo bibi yako. Ukichikia bibi Jaba hapa mjini anatamba huyu. Ile nyumba kibanda, huyu ndo mama mwenye nyumba. Kwa hiyo kuanzia leo huyu ndo nyumba yake ile, ni chamba kila kitu na chamba yote, yani mwili wangu wote wake. Sawa.
Haya.
Matie bibi yako wewe.
Bibi, shikamoo.
Huko usimalize ule unga wewe. Huo unga nimeweka mwenyewe nikoroge uji. Sawa? Ile jukuu langu lile.